Kama kawaida, mpenzi mtazamaji wangu, leo niko mitaa Mtwapa, nimekutana na Gachagua wa Kilifi, alimaarufu sana Mtwapa. Lakini kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kushare. Alafu ili swali pia hili la kuhusu, usisahau kucomment hapo chini baada ya story. Niambie bosi wangu.
Mimi niko poa.
Uko poa? Okay, kawaida huwa niko na programu ya swali la kizushi na hili swali nimeona wewe ni la kuhusu. Je, uko tayari?
Mimi niko tayari. Niko tayari.
Okay. Kuna jamaa alibahatika kuwa na bibi, waliishi miaka kadhaa, lakini katika harakati kuishi na yule bibi hakubahatika kupata watoto.
Yeah.
Wakakaa wakajadiliana na bibi yake ishu itakuwaje, wakakubaliana kwa kauli moja, wacha waende hospitali wakamwone daktari kwa masuala ya kizazi. Kufika hospitalini, daktari akafanya uchunguzi wake. Siku ya siku majibu yalivyotoka kwamba yule jamaa ndo ana shida ya kizazi, lakini inatibika ile shida ya kizazi, kwamba inasemekana yule jamaa kila akitaka kutafuta mtoto inafaa achomwe sindano ndo apate mtoto. Yaani kila akitaka mtoto arudi hospitali achomwe sindano ndo apate mtoto. Na wakafata masharti ya daktari. Mungu si Asumani, wakabahatika wakapata mtoto wa kwanza, wakapata mtoto wa pili. Lakini sasa jamaa sasa hii analalamika bibi yake iko na mimba na ajenda kuchomwa sindano. Sasa swali langu la kizushi linakuja na hapa bwana Gachagua wa Kilifi. Je, ungekuwa wewe ni yule jamaa ungefanyaje?
Wow.
Don't want peace. I want problems always.
Hilo swali. Okay. Labda tu pengine mimi kwa upande wangu ni kuweke wazi kwamba mwanzo mimi binafsi kama ni mimi nitakuwa sina imani hata na ule mtoto wa kwanza na wa pili. Na hata huyu wa tatu nitakuwa pia sina imani naye. Lakini hata hivyo siku hizi ukitaka kujua mtoto ni wako sio lazima uende DNA. Si lazima. Unaangalia tu tabia za mtoto na tabia zako. Labda pengine kama wewe ni baba upendi kula kwa mfano, na umezaliwa mtoto yeye ananyonya mpaka mama anasikia kuzimia, tayari jua mtoto si wako.
And there would be no an escape route.